A decent burial in our public cemeteries.
Walimu wa vyuo vya kiufundi katika eneo la Pwani wamelalamikia matumizi ya mihadarati kwa vijana kama muguka na bangi kuathiri idadi hiyo kujiunga na vyuo vya kiufundi, kadhalika kuchangia pia kudorora kwa elimu katika eneo zima la Pwani. Walimu hao sasa wanawataka viongozi wa serikali kukabili mihadarati ili kuokoa vijana katika eneo zima la Pwani. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Voi.
Na wakati vyuo vya ufundi vinasherehekea miaka 100 humu nchini tangu kuanzishwa, walimu wakuu katika mkoa wa Pwani kutoka vyuo vya ufundi katika sherehe ya kuadhimisha tochi ama mwenge ambao unapita katika kaunti mbalimbali wameweza pia kuunga mkono upigaji marufuku wa matumizi ya mihadarati hasa muguka, wakidai imeweza kuchangia pakubwa katika kuathiri maisha ya vijana na kuwatatiza kuweza kukosa kujiunga na elimu. Na sasa tupate kauli za viongozi hao.
Without TVET, we shall be buying even matchboxes from China, even toothpicks, even your camera stands. I don't know whether we have any that has been made in Kenya. But with TVET, we are giving our youth the skills that are viable for industrialization. We actually need support. Some of the challenges that we are experiencing is lack of support from our local leaders, that our children are staying home because of poverty. And we can actually come together as leaders and support these children, even to get this information that they can have bursaries, scholarship from the government to pursue their training. Another challenge that I would want to express is this menace of drugs. Drugs, that is muguka. These funny drugs that make our people useless. Our children are now not looking for schools. They are not even pursuing their own goals in life. They are going to those drugs and muguka. And if the government can intervene in this, starting with the local leaders, we can have all these youth in school and things will be better.
White collar jobs zimepotea kwa sababu tulidanganywa tukapenda kazi za ofisini badala ya kwenda kule mashambani tulime, badala ya kwenda kule mbugani tufuge ng'ombe, badala tufungue masaluni, badala tujue kupika, badala tujue masuala ya masonry tujijengee. Na leo hii manake miaka 100 sio miaka kidogo, na ninawasihi vijana wetu, manake hizi training za TVET ziko na nafasi nyingi.
Let me talk about the challenges we are having here at Coast Region. Actually, the biggest challenge we have is that the youth are not embracing fully. So you find that many of our institutions are under-enrolled because there is a government policy of constructing one TVET per constituency. Therefore, now we have TVET institutions almost in all the constituencies. But you'll find that most of them are under-enrolled. That is the biggest challenge, because when you have under-enrollment, that means there is underutilization of resources. That is actually the biggest challenge, and that is why we are telling the youth to come so that they can be able to utilize the resources, the equipment that has been placed there, the teachers that have been employed, and all the other facilities that have been put there. That is actually our biggest challenge. It is getting the right number of a good number of students who can enroll in those institutions.
Ndio semi za walimu wakuu kutoka vyuo vya ufundi hapa mkoani Pwani hivi sasa wakiwa wanaomba viongozi wa kisiasa vile vile pia serikali kuweza kushikilia mkazo hasa katika suala zima la kuangamiza mihadarati ili waweze kusaidia vijana katika mkoa wa Pwani ili waweze kufaidika na elimu. Nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na tusalie katika eneo